Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Zamani ukiangalia kwamba sisi wanadamu sio Watanzania na wazungu tuko tofauti. Wazungu wanapojenga kule Kihansi waliamua kuhamisha hata vyura, alafu vikaenda kuishi Marekani kidogo. Kaenda, yani vimepanda ndege. Wewe hujawahi panda hata siku moja ndege, ila vyura vimepanda vikaenda kuishi Marekani, vikatunzwa vizuri, vikala vizuri, na baadaye ndio tunakumbuka sasa tunaamua kuvirudisha hivyo vyura.
Ndege.
Lakini hata tukirudisha sisi umuhimu wa vile vyura bado hatuuoni, si ndio hivyo? Yaani hatuoni kabisa. Walinzi na tuwachukulie hatua wale wote wanaoharibu mazingira, wanaokata miti ovyo, wanaoharibu vyanzo vya maji, kwa sababu wengi wakiona kitu kinatokea anasubiri labda mkuu wa wilaya, anasubiri mkurugenzi, lakini kule chini kuna serikali kamili, kuna wenye viti wa mitaa, kuna watendaji wa mitaa. Inawezekana hata leo, hata eneo hili la chanzo cha maji inawezekana ukawa kiongozi.
Father Andrea ambaye anatokea Kamadolesi kukihifadhi. Kama mmeona hapo kuna mawe hayo, haya mawe sio ya asili, yaliletwa. Huyo father alitoa fedha zilizogharamia mawe na akatumia simenti na mafundi, tukakijenga hiki chanzo kama mnavyoona kimehifadhiwa. Kwa hiyo tulishaanza kukihifadhi. Kwa hiyo kupitia fursa hii, ndugu zangu wananchi na viongozi mliofika hapa, naomba tumpongeze huyo father kwa yale aliyotufanyia.
Ambao tumeshirikiana na kamati pamoja na diwani mwenyeji kama hiyo kujenga uzio, kwa sababu tuliona chanzo hiki ni cha muhimu na wenzetu walishakuwa wamekihifadhi na sisi tukaja tukaongezea nguvu. Nitoe rai tu ndugu zangu, maji ni uhai. Hakuna ambaye anaweza kakwepa maji. Unaweza kukosa umeme ukaishi, lakini ukikosa maji unakufa. Nilikuwa napitia clips moja kwamba mtu anaweza kaishi siku 30 kwa kunywa maji tu na asife. Lakini mtu anaweza kafa kwa kukosa maji, kwa sababu maji ni uhai. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu tulioko hapa ambao ni majirani na ni wahusika namba moja tunaokilinda chanzo hiki. Chanzo hiki tukilinde, tukitunze kama alivyosema mgeni rasmi. Mtu yoyote ambaye tunaona kabisa anakuja kufanya kitu tofauti awe ni adui wetu. Leo anaweza kaja akafanya hapa ukaona sio kitu, lakini kesho madhara yakitokea yanaweza akaathiri watu wengi zaidi. Na maji haya yakitoka hapa ni kidogo, lakini yanakokwenda yanakuwa mengi, na yanapokuwa mengi yananufaisha watu wengi. Kwa maji haya yanaweza kaenda mpaka tuseme mpaka huko kwenye vyanzo vya umeme, lakini chanzo chake ni hiki. Kwa hiyo niwaombe mlioendelea kutunza na wenyeji wetu hapa na wenye viti wote, kama alivyosema, sisi wote ni mabodyguard wa kulinda hapa, na sio hapa tu, na vyanzo vingine vyote tulivyo navyo kwa ajili ya mustakabali wa maisha yetu na maisha ya kizazi kijacho, na mifugo na wanyama mbalimbali na wadudu, kwa sababu wote tunatumia maji na wote ni zao la Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba.
Kibona ni afisa misitu halmashauri ya mji wa Mafinga. Leo ni siku ya uzinduzi wa upandaji miti Katika chanzo hiki kinaitwa Chemichemi, mtaa wa Makamadolensi, lakini lengo letu ni kuzindua siku hii ya upandaji miti kitaifa, lakini katika halmashauri yetu ya mji wa Mafinga kwa kuanza kuzindua katika chanzo hiki ili mwisho wa siku tuweze kutekeleza lile agizo la makamu wa rais la kuhifadhi mazingira na vyanzo vya maji. Na halmashauri yetu tayari tulishavitambua vyanzo 129 na tayari vyanzo 41 vimehifadhiwa, tukijumuisha na hiki vinakuwa ni vyanzo 42, lakini matarajio ni kupanda miti 5200 rafiki na maji, ambapo tutapanda vyanzo 25 ikiwemo na chanzo hiki cha Chemichemi katika kata hii ya Changarawe. Huu upandaji miti kwa maana ya leo tumezindua, lakini tutaendelea kupanda miti na hatimaye mpaka kikomo cha msimu wa mvua, na tutapata kuchukua takwimu za upandaji miti kwa msimu huu wa mwaka 2019 ili tuweze kujumuisha takwimu zote za upandaji miti katika wilaya yetu ya Mufindi, lakini halmashauri yetu ya mji wa Mafinga. Kwanza niseme tu umuhimu ambao umetuleta sisi tufanye maadhimisho katika chanzo hiki ni kwamba chanzo hichi kama unavyoona kilishaanza kuharibiwa, lakini tukaona tuchukue jitihada za maksudi ili kuweza kukipanda miti ili kukiweza kukihifadhi. Lakini umuhimu wa chanzo hiki ni kwamba karibia takribani wananchi wote wa Changarawe wanategemea kwa ajili ya kupata maji ya kutumia majumbani, lakini pia kwa ajili ya kunyweshea mifugo. Lakini chanzo hiki pia mtiririko wake, haya maji yanaelekea mto Ruaha Mkuu, ambao nafikiri mnasikia hata makamu wa rais akipigania kwamba maji yameendelea kupungua na wanyama wameendelea kuathirika, na utalii kwa ujumla pia tunaendelea kuudidimiza, kwa maana kwamba uchumi pia wa taifa pia utadidimia. Na maji haya moja kwa moja yakienda mto Ruaha Mkuu yanaenda katika mto Rufiji, ambako tunaamini kwamba hiyo Stiegler's Gorge ndio inaenda kutengenezwa huko. Kwa hiyo ni moja ya mkakati kuongeza maji mengi katika mto Ruaha Mkuu na hatimaye mto Rufiji.